Yaani maana yake kabla hujawa mfuasi wa dhehebu fulani, jaribu kulisoma historia hiyo dhehebu, lilianzaje? Limekuwaje hilo dhehebu? Nani alilianzisha? Mwanzilishi wake alikuwa nani? Ilikuwaje mpaka likaanzishwa? Kulitokea nini na nini na nini na nini? Hapo utaanza kugundua, aha, kumbe kitu fulani kimetokana na nani? Na desturi ya watu fulani, lakini hichi si sehemu ya nini? Si sehemu ya dini.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustazi Ibrahim Bakozi. Huyu ni mmoja ya waadhiri wa dini ya Kiislamu. Na leo nilikuwa natamani tufanye mada moja ambayo imekuwa kubwa sana, ina utata kwa Wakristo. Waislamu wao kama wao hawana shida yote, isipokuwa huwa wanaweka kama kuwafundisha Wakristo. Wao tukisema kuhusu kumuelewa Mungu, sisi Wakristo tumegawanyika. Wapo wale ambao wanamuelewa Mungu akiwa na nafsi tatu, wapo wale ambao wanamuelewa Mungu akiwa na Mungu mwanae Yesu Kristo. Lakini Waislamu mara zote wao wana kitu kinachoitwa tauhidi, ambayo wanasema Mungu ni mmoja. Nikasema ustazi, sio mbaya leo tulizungumzie hili katika uelewa vizuri kabisa, utatu au Mungu ni mmoja. Ustazi, asalamu alaykum, habari ya leo?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya leo, tunamshukuru Mungu bwana simulizi.
Ndio.
Mungu anatujalia uzima pamoja na afya, tuko salama kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Na nimesikia hoja ambayo umeiwasilisha leo mezani, ambayo nataka kidogo tuifanyie uchambuzi juu ya swala zima la tauhidi.
Ndio.
Tauhidi, kwanza neno tauhidi maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumpwekesha maana yake nini? Kwa nini tumetumia neno upweke? Ukisikia neno upweke maana yake pekee, ndio tafsiri ya neno upweke. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yani maana yake kuto kumfanya Mungu anahitaji msaada wa namna yoyote. Unajua binadamu namna tulivyo, mimi nahitaji kuwa na mtoto.
Ndio.
Lakini kwa nini nataka kuwa na mtoto? Kwa sababu nikiwa na mtoto, yule mtoto mimi na mapungufu, naweza nikaenda nikazeeka, nitamhitaji yule mtoto.
Ndio.
Lakini hata kama sijazeeka, unaweza ukahitaji kumtuma, wewe niletee maji, atakuletea maji, yani wewe kafanye kitu fulani, yani kuna vitu fulani vinaenda, unakuwa wewe hujakamilika. Kwa hiyo unahitaji kuwa na msaidizi. Kwa hiyo katika mambo yako au katika kitu chako. Sasa hiyo ndio inaitwa tauhidi, kwamba Mwenyezi Mungu amejitosheleza kwenye kila kitu, hategemei yoyote wa kumsaidia, ni yeye peke yake anayolifanya. Sasa ukija kuangalia dhana hii ya tauhidi kwa Waislamu haina mashaka, lakini kumekuwa na dhana kwamba je, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu?
Ndio. Sisi Wakristo.
Kwa Wakristo wamekuwa na hiyo hoja kwamba je, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu?
Ndio.
Lakini wako wengine ndani ya Wakristo hao wanasema hapana, Mungu ni mmoja tu, lakini kuna Mungu Mwana, sawa, alafu kuna Mungu Baba, alafu kuna Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Lakini wanasema hizi sio nafsi tatu. Kwa hiyo wametofautiana katika uelewa wa hili swala. Sasa katika hili jambo hili, kwanza watu wanatakiwa waelewe dhana ya Mungu kutokuwa mmoja ni dhana ya kikafiri.
Okay.
Yaani ni dhana ya paganism.
Okay.
Ni dhana ambayo imekuwepo miaka mingi sana duniani. Yaani maana yake dhana za kipagani huwa haziamini kwamba Mungu mmoja anatosha. Hata ukirudi kwa mababu zetu sisi, bado utaona kwamba tulikuwa na miungu zaidi ya mmoja.
Ndio. Ndio.
Na ndio zana za kipagani zinaamini, yani kwamba wanaona yani Mungu mmoja huyo akupe mvua, Mungu mmoja huyo akupe chakula, Mungu mmoja huyo akupe mavazi, Mungu mmoja.
Ndio.
Inawezekana vipi Mungu mmoja akafanya kila kitu? Na ndio maana hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Waarabu tayari wana dhana hiyo ya zaidi ya Mungu, zaidi ya mmoja. Wale walikuwa na miungu zaidi ya 360. Lakini katika hiyo miungu 360 ilikuwa ni ya kawaida. Ile miungu mikubwa ilikuwa ni dhana ya miungu mitatu ambao walikuwa wanaanza Mungu anamuita Lata, Al-Uzza na Manata.
Okay. Kumbe ya utatu ilikuwepo hata kwa Waarabu.
Miungu ilikuwepo hata kwa Waarabu. Kwa hiyo Waarabu na wenyewe walikuwa na utatu mtakatifu ambao ulikuwa ni Lata, Uzza na Manata.
Okay.
Kwa hiyo utaona kwamba hata Waarabu, lakini ukiacha hao Waarabu, ukirudi kwenye historia hata Mabudha huko, Mabuda walikuwa na hizo historia sawa za utatu mtakatifu kwenye dini za Kibudha. Kwa utaona kwamba utatu mtakatifu ni falsafa na ni dhana iliyoanzishwa hata kabla ya kuja kwa Ukristo. Tayari dhana ya utatu mtakatifu ilikuwepo. Lakini ukirudi tena kusoma historia huko nyuma, utakuta kuna mtu alikuwa anaitwa Nimrod.
Ndio.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Tamuz.
Ndio.
Sawa? Alafu kulikuwa kuna Semiramis.
Okay.
Hawa ukimwangalia Nimrod ilifika pahala aliabudiwa kama Mungu ambaye alikuwa ni mfalme.
Okay.
Sawa? Tamuzi alikuwa ni mtoto. Na ukisoma kwenye historia ile sherehe alikuwa akifanyiwa sherehe kila mwezi wa 12 tarehe 25.
Okay.
Walikuwa wakimsherehekea. Sawa? Ambapo hii pia imekopiwa. Wakristo wenyewe wameikopi wakaipeleka kwenye Christmas.
Ndio.
Ambao ukirudi hakuna historia yoyote inaonyesha kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Kwa hiyo ile ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni Tamuzi Day. Lakini vile vile kulikuwa kuna huyo Semiramis ambaye alikuwa ni mama. Kwa hiyo utaona hapo kulikuwa kuna baba, alafu kulikuwa kuna mwana, alafu kulikuwa kuna mama ambaye ndio huyo Semiramis. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba dhana ya Utatu Mtakatifu ni dhana ambayo ilikuwepo hata kabla ya Ukristo, yaani huko nyuma tayari ilishakuwepo. Sasa ukirudi kwenye maandiko kuitafuta dhana ya Utatu Mtakatifu unaiona unaikosa. Kwa nini unaikosa bwana simulizi?
Ndio.
Dhana ya Utatu Mtakatifu imetengenezwa kwenye fikra. Kuna andiko linatumika ndani ya Biblia.
Ndio.
Andiko hili linasema hivi: wako watatu mbinguni
Okay.
washuhudiayo, ambaye hao watatu ni Baba, Mwana na Roho.
Okay. Ndio. Okay.
Na wako watatu duniani ambao ni mwili, maji na damu.
Okay.
Baba, Mwana na Roho, watatu huo ni umoja.
Okay.
Mwili, damu na maji, watatu huo ni umoja.
Ni umoja. Okay.
Sasa inatumika andiko hili kutengeneza dhana ya nafsi tatu kwa mujibu wa andiko hili.
Okay.
Sasa tukirudi sasa kuangalia hii dhana sasa, twende kwenye hali ya kawaida.
Ndio.
Hapo bwana simulizi, wewe una maji, wewe una damu, wewe una mwili.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hivyo ni vitu ambavyo tumeamua kuvitaja, lakini hivi vyote vinamfanya simulizi awe mmoja.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kusema eti wako watatu duniani kama andiko lilivyosema. Ukilitafsiri kwa maana ya watatu, unalifanya maji kama maji peke yake yatosheleze kuwa kiumbe hai, damu kama damu peke yake itosheleze kuwa kiumbe hai, mwili kama mwili peke yake utosheleze kuwa kiumbe hai.
Ndio. Haya.
Wakati mwili kama mwili hauwezi kuwa kiumbe hai. Ili uwe kiumbe hai kimoja kinahitaji muunganiko wa hiyo damu, maji na vitu vingine ambavyo kimaandiko vinakubalika, ambavyo pia damu, maji na mwili peke yake bila roho, sawa, kiumbe hai pia hakijakamilika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba andiko liliamua kuchagua vitu vichache tu, sawa, hivi vifanye. Je, hapo mtu mwingine akija na dhana akasema duniani wako wanne, akasema kuna maji, kuna damu, kuna mwili, kuna roho. Wewe ambao ulikuja na dhana ya kusema wako watatu kwa mujibu wa ile andiko, akasema dhana yako ya uongo. Mwingine atakuja na dhana nyingine, kwa sababu kwenye mwili anasema kuna bandama, sawa. Kwa hiyo utaona kwamba ni dhana tu iliyotengenezwa. Kupitia dhana hiyo sasa ndio ikayotumika kutengeneza Utatu Mtakatifu. Lakini ukisema pia wako watatu mbinguni, ambapo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wako watatu, tutumie neno wako watatu.
Watatu.
Sasa haiwezi kuwa watatu hao ni umoja, sio ni mmoja.
Okay.
Sehemu ya kwanza kuna umoja na kuna umoja.
Okay.
Umoja maana yake hiyo ni plural form, ni zaidi ya nani?
Ndio.
Ni zaidi ya mmoja.
Ndio.
Sasa haiwezi kuwa na watatu huo ni umoja, au ukisema ni umoja sio mmoja tena, sawa.
Okay.
Kwa hiyo maana yake katika dhana hiyo sasa inaweza kuwa uko umoja, na ni kweli kuna ushirikiano. Ushirikiano unapatikana vipi? Mungu anamtuma nabii, anamtuma malaika.
Ndio.
Malaika anakwenda kwa binadamu, binadamu anawafikishia binadamu wenzake.
Ndio.
Huo unaitwa umoja, maanake kuna ushirikiano wa kazi.
Ndio.
Lakini mwenye mamlaka yote anabaki kuwa ni nani? Ni Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana hata Bwana Yesu kusoma katika Yohana alipoulizwa kuhusiana yeye na Mungu akasema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba ni mkuu kuliko mimi, bado akionyesha kwamba Mungu ni wa pekee yake. Katika Yohana sura 17 akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Neno pekee ndio tauhidi sasa katika lugha ya Kiarabu, wa pekee bi maana hana.
Okay.
Kwa nini nimesema wa pekee? Hafananishwi na miungu mingine yoyote.
Okay.
Yaani maana yake ni wa pekee. Ukisikia mtu anakwambia huyu mtu fulani ni wa pekee, yaani maana yake hana mfano wake.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anatufanulia kwamba huyu Mungu ni Mungu wa pekee, maana yake ni Mungu asiye na mfano wake, hauwezi kumfananisha na yoyote, Mungu wa pekee. Kwa hiyo utaona bwana simulizi kwamba hapa Mungu Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Kwa nini alisema Mungu wa kweli? Maana yake anajua miungu iko mingi, lakini sio ya kweli. Ndio maana akasema Mungu wa kweli, lakini sio kweli tu peke yake, na wa pekee. Sifa yake ya ziada ya Mungu huyo ni wa pekee, maajabu yake, matendo yake, uumbaji wake haufananishwi na miungu mingine yoyote. Yaani ukiangalia kazi zake, maajabu yake, matendo yake, uumbaji wake haufananishwi na Mungu mwingine yoyote. Ndio maana ikawa Mungu wa pekee, hakuna mfano wake. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa kutumwa ndio nini? Ndio ule tunasema ushirikiano wa kazi sasa, kwamba anatumwa sasa. Anatumwa kwa nani? Kwa watu. Ndio ukienda pia kwenye Biblia katika Mathayo sura ya 4 ile ukienda mstari kama sikosei 42, Yesu anasema imenipasa kwenda katika miji mingine pia kuihubiri Injili, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo alitumwa nini? Kufikisha ujumbe wa Injili. Kwa hiyo ukisoma Biblia, lakini pia ukisoma kwenye Isaya, Mungu hakuna aya, Mungu anasema ile Isaya 45 anasema hivi, na hapa kwa nafsi yangu, na hapa kwa nafsi yangu.
Okay.
Hakuna pahala popote Mungu anasema na hapa kwa nafsi zangu. Kwa hiyo hata ukisoma hii Biblia yote hii, hakuna andiko lolote sawa linaloonyesha Mungu ana nafsi zaidi ya moja. Kwa hiyo utaona kwamba sasa hii habari ya kuleta nafsi zaidi ya moja, hiyo ndio tunasema ni mapokeo. Unajua hizi dini hizi ndani yake madhehebu, yani madhehebu wanaotengeneza madhehebu ndani yake waliingiza mapokeo.
Okay.
Yaani kwenye madhehebu kuna mapokeo. Sasa ili uweze kujua kwamba haya ni mapokeo na haya sio mapokeo, lazima uwe mchambuzi wa maandiko ili uweze kusoma. Lakini soma andiko peke yake uambatanishe na historia. Historia na maandiko itakufanya kukupa wewe picha ya kujua hili limetoka wapi. Yaani maana yake kabla hujawa mfuasi wa dhehebu fulani, jaribu kulisoma historia hiyo dhehebu lilianzaje? Limekuwaje hilo dhehebu? Nani alilianzisha? Mwanzilishi wake alikuwa nani? Ilikuwaje mpaka likaanzishwa? Kulitokea nini na nini na nini na nini? Hapo utaanza kugundua, aha, kumbe kitu fulani kimetokana na nani? Na desturi ya watu fulani, lakini hichi si sehemu ya nini? Si sehemu ya dini.
Okay.
Kwa hapo utaanza kujua. Lakini kama wewe umeletewa dhehebu, historia ya mwanzishi wake hilo dhehebu hujui, historia ya dhehebu huelewi, hujasoma kitabu chochote kinachohusiana na hilo dhehebu, hujaelewa chochote, wewe utajikuta umepokea kila ulicholetewa, lakini sio sehemu ya dini. Na ndio maana madhehebu mingi yametengeneza vitabu vyao pembeni. Ukivitafuta vile vitabu unaweza kukuta vina mwongozo wake, vina maelekezo yake, ambapo ukija kuangalia ule mwongozo wake na maelekezo yake umetokana na nini? Lazima urudi kwenye historia, urudi kwenye tafiti, uweze kufanya ile tunaita critical analysis, ufanye ule uchambuzi yakinifu ili sasa uweze kujua usahihi wa mambo uko wapi. Kwa hiyo kwenye uhalisia wa mambo, ndugu yangu bwana simulizi, hakuna utatu mtakatifu, hakuna huo utatu mtakatifu, haupo. Kwanza ukiweka tu neno utatu mtakatifu, andiko gani kwenye Biblia? Ukianzia kitabu cha Malaki mpaka Mwanzo, ukianzia Ufunuo mpaka kitabu cha Mwanzo, ni kitabu gani kinazungumzia neno utatu mtakatifu? Neno hilo haliko. Kwa hilo neno limebuniwa, alafu likaingizwa kwenye mafundisho, alafu watu wakafundishwa, alafu watu wakaamini.
Kwa mfano leo mimi nafuatilia hata baadhi ya filamu, unaweza ukakuta mtu amepata tatizo, anasema Mama Bikira nisaidie.
Ndio. Ndio.
Sawa, Mama Bikira Maria nisaidie.
Ndio.
Unaona watu hapa wameondolewa kwa Mungu, wamepelekwa kwa binadamu.
Sio wewe tu, tunaye Rita wakashare.
Ndio yote mifano yote, hata Rita wakashare, unaweza ukaona hivyo vitu. Kwa hiyo watu wameondolewa kwa Mungu, wamepelekwa kwa nani? Kwa binadamu. Kwa hiyo kuna dhana zimetengenezwa, na unajua bahati mbaya haya mafundisho yakikuingia, yani yakikuingia ndugu yangu, sio rahisi kuyatoka. Yakikuingia, si unaona hapo tunapozungumza, anaweza kaja mtu chini akacomment, hapimi unachokizungumza wewe kina usahihi wa kiwango gani, lakini kwa sababu kuna mafundisho alomezeshwa toka akiwa mtoto mdogo mpaka anatoka mvi, anamezeshwa hayo mafundisho.
Ndio. Ndio.
Sasa ukija kumletea habari ambayo anaiona sio, badala ya kusema huyu jamaa ameniletea challenge mpya, hem, ngoja nipime anachokisema kina usahihi wa kiwango gani, yeye anaanza kusema toka zako huko, huna lolote wewe. Unaona kwa sababu gani? Anaona kabisa kwamba hana uwezo wa kutetea unachokieleza, lakini kwa sababu ana uwezo wa kutetea anachokieleza, anaona kama amepata hasira, kumbe wewe unamsaidia. Kwa mimi ninacho hapa, nafanya kazi ya kuwasaidia watu waliopokea imani hii ya Utatu Mtakatifu, kitu ambacho kwenye maandiko hakipo wala hakuna sehemu yoyote kimeelezwa. Kwa hiyo ndio usahihi wa mambo ulivyo.
Kuna swali ambalo watu wanajiuliza. Wengi sana wanatulega mfano. Kama kweli Mungu ni mmoja, kwa nini pale anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu? Alikuwa anaongea na nani? Kwamba yeye alikuwa anahitaji kushauriana na nani? Kwa sababu kwa kawaida tukiwaangalia malaika, yeye malaika huwa anawatuma tufanye hiki, fanye hiki, fanye hiki. Lakini yule aliyekuwa anamwambia na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo ni nani?
Sawa. Kwanza kabla sijajibu swali lako, niongeze swali.
Ndio.
Niongeze swali.
Swali. Ndio.
Watu wanauliza hilo, tulipo lingine.
Okay.
Ukisoma maandiko kwenye lugha ya Kiingereza au lugha za Kiarabu, zile lugha zenye dhamiri.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna lugha zina dhamiri na kuna lugha hazina dhamiri.
Dhamiri ni nini? Nafsi au?
Dhamiri ni nafsi, lakini nafsi inaashiria jinsia.
Okay. Lugha zenye jinsia.
Sawa? Lugha zenye jinsia, kwa sababu Kiswahili hakina jinsia.
Okay. Ni mpaka utaje.
Yaani Kiswahili mpaka nikisema tu ameenda, yaani mpaka niseme ameenda nani?
Hatu.
Yaani mpaka niseme ameenda Aisha, ndio watu wanajua Aisha ni jina linalotumika kwa mwanamke, kwa hiyo huyu ameenda atakuwa mwanamke.
Okay. Okay.
Lakini kama nitasema tu ameenda, sawa, haiwezi kueleweka.
Ndio.
Lakini kwenye lugha ya Kiingereza nikisema she's gone au she went, yani inajulikana lile neno she imeshajulikana huyo ni nani, ni mwanamke.
Ndio.
Sasa swali lingine nawaongezea, mtu anauliza kwa nini hapo Mungu ametumia wingi?
Ndio.
Kabla sijaenda kujibu kwenye wingi, swali lingine la kujiuliza, kwa nini kwenye maandiko imetumika neno hii?
Okay, afu kweli na hilo ndio.
Kwa nini itumike hii? Je, Mungu ni mwanaume?
Okay.
Sasa iko hivi, Mungu sio mwanaume. Nianze ile afu nije kujibu swali lako.
Okay.
Mungu sio mwanamume, Mungu sio mwanamke, wala Mungu si kitu, kwa maana utumie it.
Kwamba tufananishane na sisi.
Tufananishe na sisi. Kwa mfano, dhamiri za kuzungumzia mfano wa lugha ya Kiingereza ziko hizi tatu.
Tatu.
Tuna he, tuna she, tuna it, ambao dhamiri zote hizi zina kanuni.
Ndio. Okay. Okay.
Katika kanuni, it ni dhamiri tunayoitumia kuzungumzia vitu visivyokuwa na akili, visivyojitambua. Sasa ukitumia it kwenye kumwandika Mungu, maana yake watakaokuja kusoma baadaye hicho kitabu chako watasema huyo Mungu ni kitu kitu halina akili.
Okay.
Sasa ukisema sasa unapiga tena hatua, unaenda hatua ya pili. Nitumie dhamiri gani kumwelezea Mungu? She. She ni dhamiri ambayo by nature, utamaduni, ni dhamiri ambayo toka huko enzi za kale ni dhamiri ambayo ilikuwa inaonekana katika misingi ya udhaifu.
Okay.
Kwa maana ni jinsia ambayo ilikuwa inaonekana katika misingi ya nini? Ya udhaifu, ambayo ni mwanamke.
Okay.
Na hili ni jambo la kawaida tu. Kuna udhaifu wa namna nyingi. Sio udhaifu tu labda wa kiakili, hapana. Mwanamke anaweza kuwa na akili kuliko mwanaume.
Mwanamke. Ndio.
Lakini kuna udhaifu wa kimaumbile.
Okay.
Kwa mfano leo tukipanda juu ya bati hapa sasa hivi, tuchukue mwanamke Tumpandishe juu ya bati, juu ya nyumba, na wanaume wapande juu ya nyumba, alafu kisha tuseme jamani kuna hatari watu waruke.
Ndio. Okay.
Watakaoanza kuruka watakuwa ni wanaume.
Ndio.
Wanawake wataanza kujishauri kuruka. Kwa sababu gani? Hali ya kimaumbile ambayo Mungu amefanya nini? Amewaumba nayo. Sasa ukienda kwenye hii na she, unaiona dhamiri yenye nguvu au jinsia yenye nguvu hapo ni hii kuliko nini? She. Kwa hiyo kwa ajili ya kufahamishana waandishi ikatumika jinsia hiyo ya hii, japo Mungu sio nani? Sio mwanaume. Kwa hiyo imetumika kwa sababu hakuna namna nyingine ya kumuelezea Mungu zaidi ya kutumia hiyo. Aidha tumuelezee kwa she, aidha tumuelezee kwa it, aidha tumuelezee kwa hii. Sasa tunaangalia angalau ipi yenye nafuu, angalau yenye nguvu nguvu, ndio tunaona hii ina nguvu kuliko zingine. Kwa hiyo ikaamua kutumika hii kumuelezea Mungu, japo Mungu sio nani? Sio mwanaume.
Okay.
Na baadhi ya watu walienda mbali, wengine walivyoona hii tena, kuna watu wanaamini Mungu ni mwanaume.
Ndio.
Mpaka leo hii kuna watu wanaamini Mungu ni mwanaume.
Mume.
Na ndio maana hata ukija kuangalia waliopata kuitwa waungu wote wote duniani ni wanaume.
Ndio.
Hajawahi kupatikana binadamu aliyeitwa Mungu ambaye ni mwanamke. 90%, hata kama atapatikana, lakini kuna 99%. Labda 1% anaweza kupatikana mwanamke akaitwa Mungu, lakini 99% wanaoitwa waungu ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio imeingia kwenye akili za binadamu kuona kwamba hata tunapoandika kwenye maandiko yetu ya vitabu vyetu vya Qur'ani, vitabu vya Kimabudha, vitabu vya nani, inatumika hii badala ya nini? Ya she, badala ya iti. Watu wakadhani ni mwanaume. Sasa kwa sababu hiyo ndio angalau sasa ikautumika idhamiri. Sasa nije kwenye swali lako.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ametumia neno tufanye na nini na nini.
Na tuumbe.
Ukisoma Biblia tuumbe.
Ndio.
Ukisoma hii Biblia sio tuumbe tu.
Ndio.
Ukisoma kwenye hichi kitabu cha Mwanzo ambayo ni kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa 26.
Ndio.
Andiko la kwanza linasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Neno la kwanza limekuja katika wingi, na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Ukirudi chini ikasema akaumba mtu mume na mtu mke.
Ndio.
Tujiulize swali sasa. Juu ilisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Andiko la chini linarudi sema akaumba mtu mke na mtu.
Okay.
Sasa kwa nini haikuja tena ikasema wakaumba? Imerudi kusema akaumba. Kama iliposema tufanye mtu na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sawa, ilikuwa inakusudia wingi kwamba wako wengi. Kwa nini pia ilipoenda chini haikusema wakaumba mtu, lakini ikaja ikasema akaumba mtu, ikarudi kwenye asili ya umoja.
Okay.
Hii tafsiri yake bado Mungu ni nani? Ni mmoja. Lakini kwa nini imetumika? Kichambuzi na kilugha, hii ni misemo ya kutukuza, ni misemo ya kujitukuza.
Okay.
Inatumika hii misemo katika taasisi mbalimbali. Mfano kama taasisi ya kiraisi, anaweza akaandika rais, anaweza kuamua kuandika we are president of Tanzania.
Okay.
Kwa nini anatumia we? Kwa maana ya kwamba anaweza kuamua kuandika kwa wingi kwa maana ya tafsiri ya kitaasisi, sio kwa maana ya yeye.
Okay.
Anatumia tafsiri ya kitaasisi. Hii lugha inaitwa majestic plural katika lugha za kitaalamu, kwamba ni lugha ya kujitukuza. Kwa mfano, mimi nimevaa hii fulana, wewe unaweza kusema na Ibrahim bana, fulana yako nzuri.
Ndio.
Nikasema fulana kama hii tunavaa watu kama sisi bana, sawa.
Okay.
Lakini unaweza ukatembea Tanzania nzima usimuone mtu kama mimi, sawa.
Ndio.
Lakini nimetumia watu kama sisi, yani maana yake nimetengeneza utukufu. Badala ya kusema fulana kama hii navaa mtu kama mimi, nimejifanya nimetengeneza ukubwa, sawa.
Ndio.
Ndio maana inatumika wingi, na ndio maana ukisoma hii Biblia ya Imprimatur wao wamefafanua chini huko kwa nini Mwanzo 1:26 wamefafanua kwa maana mbili.
Ndio. Okay.
Ukizisoma ziko hapa, labda ngoja tuzisome. Hii ni Imprimatur Bible au inaitwa Catholic Bible, yenyewe ina vitabu 72 hii.
Okay.
Ukisoma hapa chini hapa kwenye kitabu cha Mwanzo wameifafanua hilo 1:26.
Mwanzo.
Ngoja tuangalie kidogo, tulisome hili ili watu waelewe tunachokisema ni kitu gani na nini tunamaanisha. Macho yangu kidogo si mazuri kwa kusoma, kama unaweza kusomea hapa chini huku kuna ufafanuzi kidogo hapa.
Okay.
Simulizi hilo ni simulizi la kwanza linalotuhadithia kuumbwa kwa ulimwengu, latokana na makuhani,
Kuna
likama simulizi la mwalimu, kisha lina
nenda kwenye Mwanzo 1:26, tafsiri ya Mwanzo 1:26 utaona hapo ameweka.
1:26. Hii hapa inasema, katika Biblia ya Kiebrania maneno kwa sura yetu hutangulia maneno haya kwa mfano wetu. Neno hili kwa mfano wetu lapunguza nguvu ya neno kwa sura yetu, yaani ni kweli mtu afanana na Mungu, walakini si sawasawa na Mungu. Mungu angalisema tu kwa sura yetu, mtu angalifanana na Mungu kama wafananavyo watoto na babao. Kwa upande mwingine, kwa maneno haya kwa sura yetu, Biblia yamtofautisha mtu na mnyama. Okay.
Hapana, kuna sehemu hapa. Ngoja nikuoneshe kidogo.
Ipo A na B, nilikuwa nasema B.
Soma, hebu angalia vizuri hapo.
Nisome A.
Hebu soma A hapo.
Sawa, 26 A. Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Sawa sawa. Kwa sababu gani? Yaani wataalamu sasa wa kibiblia wameanza na swali. Hilo swali ambalo umeliuliza wewe.
Okay.
Sawa, wanajua kuna watu wanauliza kwamba kwa sababu gani sasa Mungu atumie wingi badala ya kusema nifanye mtu akasema tufanye? Shida ni nini? Wanaendelea kusema wataalamu wa Biblia.
Okay. Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kuelezea neno hili. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huu wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu, kwa Kiebrania Elohim.
Unaona? Kwa hiyo maana ya kutumia wingi Elohim kama anavyoitwa ni maana ya kuonesha ukubwa wake Mungu, utajiri wake Mungu, mamlaka yake Mungu. Ndo anatumia lugha ya majestic plural, lugha ya kujitukuza. Kwa hiyo hii lugha haimaanishi kwamba Mungu wako wengi. Hapana. Na ndio maana ukileta hiyo hoja watu watakuuliza tena swali, kama wako wengi mbona huko chini kasema akaumba mtu? Kwa nini isije akasema tukaumba? Amesema akaumba. Maana yake nini? Kwa nini je tena akaumba isije tukaumba? Kwa hiyo ukisema wako wengi, je hao wengi wengine walikuwa wameondoka sasa wakamwacha peke yake? Na kama walimwacha peke yake walimwacha nani ambaye akaja kuumba peke yake? Kwa hiyo ndio maana unaposoma maandiko ni lazima uwe na ueledi mpana sana. Na kweli kama Mungu angekuwa wengi dunia isingeenda. Unajua wewe leo chukulia tu kampuni muwe mnashirikiana.
Ndio.
Sawa? Hauwezi kuamua jambo wewe.
Okay.
Na mara nyingi sana mtakuwa na mivutano mingi.
Ndio.
Sawa, kwa sababu wewe una hisa na yule ana hisa na yule ana hisa, mnakuwa na mivutano. Na ndio maana leo unaona kampuni nyingi duniani, sheria ya kampuni, kwa mfano sheria ya Tanzania, kampuni haiwezi kufunguliwa na mtu mmoja.
Ndio.
Lazima ifunguliwe na watu hao wawili.
Wawili.
Lakini unakuta mtu ameweka mtu bandia. Yaani anapokwenda kusajili, anasajili tu kwa matakwa ya kisheria. Juu kule anaandika jina lake fulani bini fulani, alafu anaweka anamiliki kampuni hii kwa hisa 70%. 30% inamilikiwa na fulani bini fulani. Lakini huyo fulani bini fulani wa pili 30% anakuwa ni hewa. Ukikuta kampuni unakuta ni ya mtu huyu mmoja, lakini matakwa ya kisheria kwa sababu inataka watu hao watu wawili.
Wawili.
Kwa hiyo imeenda tu kwenye matakwa ya kisheria kwamba inataka watu wawili na zaidi. Kwa hiyo ndo anafuata matakwa ya kisheria. Lakini bado anabaki kuwa ni mtu mmoja, kwa maana ya kwamba Mungu kama wangekuwa wengi tungeweza kuona mivutano mingi sana. Kuna siku moja hata mwingine anasema hao wameniuzi sana, ngoja sana mwanaume azae. Huyu akambisha hapana, asizae. Mwisho wa siku ingekuwa ni vurugu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, hana nafsi tatu wala hana dini, isipokuwa Mungu ana watumishi wake. Miongoni mwa watumishi wa Mungu ni malaika, miongoni mwa watumishi wa Mungu ni mitume wake. Hao wote ni watumishi wa Mungu. Na miongoni mwa watumishi wa Mungu ni sisi wanadamu tunaofanya kazi ambayo Mungu anataka ifanywe. Na sisi pia tunaingia kwenye watumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini bado Mungu anabaki kuwa ni Mungu mmoja tu, wala hana msaada yoyote, hana anahitaji wa kumsaidia.
Okay. Kuna swali lingine tena vile vile watu wanasema kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Wanasema Mungu ni mmoja, wanakubali, lakini ufanyaji wake wa kazi huwa unamtofautisha. Yaani ni sawa na wewe hapo Bakozi, ni mwalimu ndio hivi sasa hivi unatuhubiria, lakini unaweza ukawa dereva, unaweza ukawa mkulima. Haibadilishi kwamba wewe ni Bakozi. Wakanipa hilo alafu akaniambieje, alipokuja Yesu alikuwa ni Mungu yule yule, isipokuwa alikuwa tu amevaa mwili wa mwanadamu.
Anapokuwa mbinguni anakuwa ndo yule Mungu tunayesema Mungu Baba, anakuwa amerudi katika fomu yake. Alafu vile vile anaweza akaamua kuingia kwako kama Mungu Roho, lakini ni yule yule, sio kwamba labda kuna Mungu mwingine. Wanakubali ni mmoja, lakini anajitokeza tofauti kutokana na kazi anayotaka kuifanya kwa muda huo. Alipokuja kama Yesu alikuwa ni Mungu yule, lakini alikuwa ni Mungu mwenye mwili. Anapoingia labda mioyoni mwetu ndo Mungu Roho, alafu akiwa tu vile mbinguni Mungu Baba.
Kwanza kuna vitu ambavyo ukivifikiria hapo unaweza ukaona ni vichekesho vikubwa sana. Yaani ndio ile tunasema ni dogma. Dogmalism ambayo imetengenezwa kwa watu. Hebu tufikirie kitu kimoja. Tenda.
Ndio.
Hivi ili Mungu atende anahitaji kuja kuingia kwenye mwili. Yaani Mungu ili atende jambo lake katika ukuu wake na uwezo wake, Mungu anahitaji aingie kwenye mwili ndo aweze kutenda. Akishakuwa ni Mungu mwenye kuhitaji kuingia kwenye mwili ili atende, basi huyo Mungu tayari ni dhaifu, kwa sababu hawezi kutenda mpaka aingie kwenye nini? Kwenye mwili. Watu wameshindwa kuelewa falsafa ya Mungu yuko ndani yangu.
Okay.
Falsafa ya Mungu yuko ndani yangu sio Mungu anashuka bubu anakuja anadumbukia ndani. Hichi ni kichekesho cha msimu. Yaani kwamba Mungu anakuja anadumbukia ndani, alafu Yesu anachukuliwa kama imani ya Kikristo inavyoamini, anapelekwa msalabani, alafu Mungu ndio yuko mle ndani, alafu wanamchapa fimbo, wanampiga, Mungu yuko ndani. Ni kitu ambacho ni uelewa mbaya. Ila falsafa ya Mungu yuko ndani yangu manake ni nini? Kwa mfano leo tunaweza tukamwambia mtu, wewe shetani yuko ndani yako.
Ndio.
Hivi ni shetani yule ndo ametoka kule bubu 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 akaja akadumbukia? Hapana. Yule shetani amepanda mbegu ya matendo ambayo yanamsukuma ndani yule mtu ya kishetani.
Okay.
Yale matendo yanayomsukuma ndani ya kishetani ndio tunasema sasa shetani yuko ndani yake. Maana yake ana msukumo wa kishetani ndani yake. Mungu yuko ndani yangu, maana yake matendo ninayoyafanya mimi nina msukumo wa kimungu. Ndio Yesu anasema siwezi kusema neno mwenyewe, nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya kweli, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliye nipeleka. Maana yake ni kwamba Yesu anapotaka kufanya jambo lolote, Mungu aliye ndani yake, kwa maana ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yake inazitenda kazi. Sio kwamba Mungu ametoka kule akaja akadumbukia ndani du akakaa humo Mungu, alafu ndio Yesu akitembea sasa ndio Mungu yuko mle ndani, anatembea naye, anaenda naye huku, anaenda naye huku. Hawezi kuwa Mungu wa namna hiyo. Kwanza Mungu tusimtenge, ndio maana ukienda kwenye ueledi mkubwa sana, ukimtengenezea Mungu hata specific place hivi unamdogosha.
Okay.
Yaani ukimfanya Mungu sasa kwamba labda ndo anakaa, makata hii tafsiri ya kiti cha enzi watu wanatakiwa waelewe kwa ukubwa.
Ndio.
Unajua kuna watu wakichukua kiti cha enzi wanachukua kwenye tafsiri hii ya kifalme cha duniani, kwamba Mungu atakuwa amekaa kama hivi kwenye kiti sasa, ashika ndio watu wamekaa kule mbele sasa, yeye ndo amekaa hivi kama mfalme. Yaani ni vitu ambavyo unaona kabisa ni terminology zilizokopwa kwa wafalme zikaenda kutumika kule kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yes. Yeah.
Yaani ni uandishi wa zile terminology ni za kukopa kutoka kwa wafalme wa dunia wakaziingiza kwenye kuandika kule ili kumzungumzia nani? Mungu, baada ya kushindwa kuweza kumzungumzia Mungu. Unajua mambo ya kimbinguni huna uwezo wa kuyazungumzia. Yaani hakuna mwanadamu ana uwezo wa kuzungumzia mambo ya kimbinguni kwa 100%. Sasa wanadamu kwa jitihada zao wakafika pahala wakayakopi yale mazingira ya watawala wa kidunia. Sawa? Kwa sababu Mungu si anaitwa mfalme, kiti atakuwa kwenye kiti chake. Kwa hiyo mawazo vile vile akaja vile vile watawala wa kidunia wanakaje? Wanakaa kwenye kiti. Na ndio maana leo hata ukija kuona hivi mapicha yatengenezwa hivi, unaona kiti fulani kimetengenezwa hivi kizuri zuri.
Mungu ana mandevu.
Mungu ana mandevu hapo, huku na maskari wamekaa hivi wanaangalia hivi. Yaani unaona kabisa ni watu wamekopi mazingira ya kidunia wakayahamisha hapo. Kuna aya moja ndani ya Qur'an pia inasema hivi, Twaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratu liman yashqa tanzila mimman khalaqa al-ardi was-samawati al-ula ar-rahman 'ala al-arshi istawa. Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. Baadhi ya watu wametafsiri Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu alitawala kwenye kiti chake cha enzi.
Okay.
Lakini ukirudi kwenye mantiki, al-arshi sio kiti. Sio kiti, lakini nini? Ni jitihada sasa. Hawezi kuielezea arshi ya Mungu ikoje, ni kitu gani? Ndio mtu sasa kwenye jitihada sasa anaona aweke tafsiri pale, anaweka kiti cha Cha enzi. Sasa akishaweka kiti cha enzi, mtu anachukua kiti cha seremala.
Okay.
Yaani neno kiti, mawazo yake anaanza kutengeneza kiti cha fundi seremala, kile kina, ila sasa cha Mungu kinakuwa kizuri.
Kina madhahabu
Kina madhahabu, kina didi, kinakuwa kimependeza. Sasa ukishatengeneza mazingira haya, ndio unamfanya Mungu anakuwa anaweza kuhamahama sasa. Kwamba kesho anaweza kuondoka, akaenda akadumbukia kwa fulani, akakaa, akatoka, akaenda kuingia kwa mtu mwingine, akakaa, akatoka. Yaani umeshamtengenezea Mungu kajieneo fulani kakuishi. Hawezi kuwa huyo Mungu wa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye ukweli na uhalisia ni ile ile dhana ambayo ilitengenezwa. Unajua ujio wa Yesu alipokuja duniani kuliibuka dhana nyingi sana. Japo kwa bahati mbaya Mungu hamuogopi yoyote. Kama Mungu angetaka kujitambulisha yeye ni Mungu, ndio Yesu, wala asingemuogopa yote, angesema ni Mungu. Kwa nini atuchanganye? Yaani aanze kusema nimetumwa na Mungu. Yaani wewe Yesu mwenyewe aanze kusema mimi siwezi kufanya kitu mwenyewe, nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Huyo Yesu aanze kutuambia nimetumwa kuja kuhubiri Injili. Huyo Yesu atuambie katika Luka ile 18:18, anaambia mwalimu mwema, sema hakuna aliye mwema. Mwema ni mmoja tu, ndiye Mungu. Huyo Yesu ambaye wasema msimwite mtu baba duniani, baba yetu ni mmoja aliye mbinguni. Yaani huyo Yesu, huyo aseme mimi nimetumwa, kuna Mungu na kuna mimi. Huyo Yesu aanze kusema Mungu ni mkubwa kuliko mimi. Sasa ndio tunaanza kutengeneza hizo tafsiri sasa. Unajua pale alipokuwa anasema Mungu ni mkubwa kuliko mimi, alikuwa anamaanisha ule mwili. Sasa ule mwili ndio sio Mungu sasa. Ila yule Mungu alikuwepo ndani yule. Vitu ambavyo tunavitengeneza sisi. Yaani sisi sasa ndio tunakaa sasa tunaanza kusema ile dhana yetu ili ifanye kazi. Yaani ile dogma tuliyoitengeneza kwa watu, ili dogma ile ifanye kazi, itafanyaje kazi? Ina apply vipi? Ndio tunaanza kutengeneza sasa mazingira ya kutafuta majibu ya zile hoja ambazo ziko wazi. Ndio tunaanza kujihangaisha sasa. Hapa itakuwa alipokuwa akisema hivi, alikuwa anamaanisha hivi. Unajua ule mwili wenyewe sasa ndio uko kama mwili, ule mwili ndio mwana. Lakini ndani ya ule mwili ndio kuna baba. Kwa hiyo kuna baba, kuna mwana. Sasa mwana yuko nje, ndio ule tunauona ule mwili. Alafu baba yuko ndani ambaye hatumuoni. Ukimuuliza haya maelezo yote unayotupatia wewe yanatoka kwenye aya gani? Hana hiyo aya. Maana hayo maelezo yote yanatokana na nini? Na akili, fikra, kwa sababu ni jambo ambalo tayari limeshatengenezwa miaka mingi.
na sisi fikra.
Na ndio maana swala la Yesu kwa mfano kuitwa Mungu lilileta mpasuko mwingi sana. Soko, unajua watu wengi hawasomi historia. Wengi wanadhani swala la Yesu kuitwa Mungu limeleta shida wakati huu. Swala la Yesu kuitwa Mungu lilikuja baadaye, baada ya miaka mingi, wakati wa utawala wa Mfalme Konstantino Augusto.
Ndio.
Kipindi hicho iliwahi kutokea vurugu kubwa, Wakristo wakagawanyika. Wako ambao wakawa wanasema Yesu ni Mungu, wako wanasema Yesu sio Mungu, wako ambao wakasema Yesu huyo ni mtume tu, ni nabii tu. Ukawa mgogoro. Ilifika pahala kikafanyika kikao cha maamuzi cha kujadili chini ya utawala wa Mfalme Konstantino Augusto, ndo akasema sikilizeni, kuondoa ugomvi, Yesu ni Mungu huyo huyo, Yesu ni mtume huyo huyo, Yesu ni nabii huyo huyo, na Yesu huyo huyo ndiyo mwana. Na mtu yoyote atakayekuja kinyume na haya atauawa.
Okay.
Wakauawa maaskofu. Someni vitabu vya historia utaona. Kasoma kitabu kimoja kinaitwa Beginning of the Church,
Okay.
utaona historia ipo hiyo. Wakauawa baadhi ya maaskofu ambao walikuwa na imani. Na nenda kasome sosi ya dhehebu linaloitwa Jehovah Witness. Kwa nini waliitwa mashahidi wa Yehova? Hawa ni baadhi ya masalia ambao walibaki wakipinga Yesu sio nani?
Sio Mungu.
Sio Mungu, kuna Mungu mwingine ambaye ndio mwenye heshima yake. Ndio wakajiita mashahidi wa Yehova kwamba wao wanamtetea nani? Ukuu wa Yehova. Na wameandika vitabu vingi vya kuonyesha kwamba Yesu sio nani? Sio Mungu, bali Mungu ni Yehova. Kwa utaona kwamba hii ni dhana iliyotengenezwa, na kwa bahati mbaya, kwa sababu waliotengeneza hii dhana ndio wakawa kanisa kubwa duniani ambao ni Roman Catholic. Ile dhana yao ikaenea. Kwa hiyo hata hao wengine wanatokea leo walokole, wanatoka kwa Wakatoliki hao. Wakitoka kwa Wakatoliki hao, bado kuna zile element ambazo hawawezi kuziacha kwa sababu wametoka kwenye Wakatoliki, lakini kuna baadhi ya mafundisho wanaama nayo.
Na kuna baadhi ya mafundisho watayaacha, lakini utawakuta wako hivyo. Na ndio maana mpaka leo kuna wengine wanakuwa sasa wanachanganyikiwa. Wengine atakwambia kuna Mungu Mwana, mwingine atakwambia kuna Mungu Baba, lakini mwingine atakwambia unajua Yesu huyo huyo ndio Baba, lakini Yesu huyo huyo ndio Mwana. Yani kiasi kwamba hata kujua direction ya mwelekeo wao hawana. Kwa hiyo bwana simulizi, nikwambie kwamba hizo zote ambazo unaziona wewe ni dogma, zinasumbua sana. Na mimi niwashauri sana watu wasome, lakini kusoma si kusoma Biblia tu, usome na historia ambavyo ni ambata, vinaambata pamoja na kile unachoamini. Vitakupa picha kuweza kujua hili limetokana na nini, hili limetokana na nini, hili limetokana na nini, historia hii ilianzia wapi. Sawa, lakini ukiwa tu unakuja umebebeshwa mamizigo fulani kichwani mwako ukayabeba ukaanza kuishi nayo, yatakusumbua sana.
Mwalimu bwana, mimi nakushukuru sana, tumeongea ili nafikiri litawafumbua watu kutokana watakavyojifunza zaidi. Labda kama una neno la mwisho tumalize.
Neno la mwisho ni waambie tu watu kwamba tuko duniani. Dunia hii inapita, tunaondoka, tunaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana umezaliwa kweli kwenye Ukristo, sawa, na umekulia kwenye Ukristo, Uislamu unauona katika msingi ya chuki. Yaani unajua kuna kitu unaweza kuona mpaka sisi leo tunaona tunasoma Ukristo. Mimi nikwambia simulizi, nikisoma Ukristo siusomi kwenye misingi ya kuuchukia, na usoma kwenye misingi ya kuelewa. Alafu lile ambalo silielewi ndilo ninalolijengea hoja. Lile ambalo naona nalielewa silijengei hoja. Tatizo la baadhi ya watu, si unaona hapa tunazungumza hivi, yaani kuna watu wanatusikiliza kwenye misingi ya chuki, kukuchukia wewe unayesema na kuchukia wewe Uislamu wenyewe. Kwa hiyo akikuona tu ni Bakonzi anaongea, yaani badala kujua Bakonzi anaongea nini na anachoongea kina ukweli gani, yeye anasema mweu. Tena mwingine anaandika kabla hajasikiliza, akashaona tu ile picha Bakonzi chini anaandika mweu mkubwa wewe, una elimu yote, pumbavu wewe. Yaani ukimuuliza baadaye ulicomment hivi, umesikia alichokiongea, sasa mimi siwezi kumsikiliza yule. Sasa unaona matatizo hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimejengeka. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza watu waondoe hiyo kitu kwenye fikra zao. Wakiona vitu kama hivi kwanza wasikilize kwa umakini, alafu wapime, waone sawa, wapi kuna usahihi, wapi hakuna usahihi. Alafu kisha akifika pahala akagundua jambo fulani ni sahihi, basi abadilike kukubaliana na kile sahihi, na kile ambacho tayari anaona si sahihi akiache. Hiyo ndio wito wangu kwa watu.
Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.